Kikosi cha Azam FC leo kinaongozwa na wachezaji Donald Dombo Ngoma ambaye ndo top striker, top scorer ndani ya kikosi cha Azam akiwa na mabao 10, Obrey Chola Chirwa na mabao 3, lakini katikati Stefano King Pondo akisaidiana na Mudathir Yahya Abbas, Joseph Mahundi kulia, Salum Abubakar akitokea kushoto, walinzi wawili wakati Lusajo Mwaikenda na Yakub Mohamed. Kumbuka Graham Morris amefungiwa mechi 3. Bruce Kangwa kama kawaida kushoto, Nicola Wadada kulia. Kikosi cha Young Africans, Klaus Kindoki anasimama langoni. Washambuliaji Heritier Makambo na Ibrahimu Ajibu Migomba. Wa kuchungwa sana ni Makambo mwenye magoli 15, Ibrahimu Ajibu akiwa na magoli 6. Faisal Salum yupo katikati pale, Mohamed Isa Banka, Mrisho Alfan Ngasa kushoto, Rafael Daudi yeye anatokea kushoto, Andrew Vincent Chikupe na Abdallah Shaib wanasimama katikati. Salum Abubakar Salum nahodha wa Azam FC yuko na Ibrahim Ajibu Migomba nahodha wa Yanga. Lefrini Emmanuel Mwandembwa kutoka Mwanza, line 1 Sudi Lila kutoka Dar es Salaam, line 2 Hamisi Changwalu wa hapa Dar es Salaam. Mezani pale reserve referee ni Isiaka Mwalile, wakati kamishna wa mechi ni Opio Chande wa hapa Dar es Salaam. Ni mchezo mzuri kabisa huu ambao tutaushuhudia hapa leo. Kumbuka katika michezo ya ligi kuu Azam na Yanga wameshacheza mara 20, Azam ikishinda mara 6, Yanga mara 7, sare mara 7. Azam imefunga magoli 29, Yanga imefunga magoli 29 pia. Kwenye msimamo wa TPL Yanga wanaongoza akiwa ni vinara. Meja mstaafu Abdul Mingange, kocha mkuu, akisaidiwa na Idi Nasoro Cheche, wana kibarua cha kutafuta alama 3 leo ambazo zitawafanya wafikishe 69 sawa na Simba, kama kuzidiwa iwe ni wastani magoli ya kufunga na kufungwa. Mohamed Isa Banka, mchezaji wa zamani wa Mtibwa Sugar. Wakati wowote mchezo huu utaanza, mechi ya marudiano Mei 28 ya kufunga msimu, Yanga akapigwa 3-1 na Azam FC. Mwinyi Zahera Papa, kocha mkuu wa Young Africans, Obrey Chirwa mchezaji wa zamani wa Yanga, Ramadhan Singano matatu kaskazini mwa Tanzania, mashariki, kusini, magharibi. Assalamu alaikum, karibu sana katika matangazo ya moja kwa moja na popote pale unapotupata. Big match, Azam FC dhidi ya Young Africans, vinara na wanaoshika nafasi ya tatu, uwanja wa Uhuru Dar es Salaam. Kwa mara ya kwanza baada ya kubadilisha pitch, carpet hili la nyasi za bandia, wanazindua Azam na Yanga. Acha tuone nani atakuwa mbabe kati ya timu hizi mbili. Paul Godfrey Boxer anabembeleza bado, jaribu kuingia uzuri kabisa. Acha tuone kama itafanikiwa hii. Nani anakutana nayo? Ibrahim Ajibu Migomba, Ibra Kadabra, piga back pass, Andrew Vincent Chikupe, cheza na Abdallah, anarejeshewa tena fupi ile. Donald Dombo Ngoma ni mnyumbufu sana huyu, lakini Ninja amekaa katika njia nzuri ya kumuona Klaus Kindoki yuko wapi. Michael anaanguka pale, ni hatari hii. Donald Dombo Ngoma, Ngoma piga mpira mmoja umekwenda juu sana, alipunguza kiasi concentration ama umakini. Donald Dombo Ngoma alipata nafasi, anakataliwa. Faisal Banka, Makambo Ruchie anamwekea Ibrahim Ajibu Migomba, jaribu kuweka ndani kule, Ngasa! Kwa mara ya kwanza, kwa mara ya kwanza Mrisho Khalfan Ngasa anaifunga Azam FC. Wanaitana hapa vijana wa Young Africans. Razak Abalora hana cha kufanya ndani ya lango lake, anaadhibiwa na mjomba Mrisho Khalfan Ngasa, anaomba radhi ile, lakini haisaidii kitu. Ibrahim Ajibu Migomba Aliangalia akaweka cross nzuri sana, good finishing. Razak alijitahidi kwenda, mjomba akamwambia tulia Razak, unaona kama mimi. Mfuate marehemu. Moja, Ibrahim Ajibu, Mr. Ma assist, mchezaji mwenye mchango mkubwa sana, lakini Mrisho Ngasa, pasi nzuri ile Donald. Lefre anasema hakuna goli na anajiuliza vipi mpira ulikuwa umepigwa ndani kule. Kwa tafsiri ya referee, pengine Donald Dombo Ngoma, hii ni goli ambalo Azam walikataliwa na referee, walikwenda juu. Andrew Vincent Chikupe hakukuwa, ilionekana kama hakuwa na msuguano, pengine kama Lusajo Mwaikenda ning'iniza pasi ile kumtafuta Bruce Kangwa Ambrose, anaingia ndani, nafasi ile Donald Dombo Ngoma, mpira uko live. Mudathir Yahya Abbas poteza nafasi Azam Football Club kwa nafasi nzuri sana kwa kiungo huyu Bruce Kangwa alichuana sana mpira ule ukiwa katika goal line akauingiza ndani, amemiss target. Duff anamwekea Mr. Macontrol Bruce Kangwa Ambrose anakia tena Bruce Kangwa anajaribu kuweka ndani kule, Klaus Kindoki fanya kazi nzuri na kwa uhodari sana. Chirwa Obrey anamwekea Nicholas Wadada, poteza balance, amejitega mwenyewe. Bad luck kwa Nicholas Wadada, miongoni mwa walinzi wa kulia bora sana, akiwa ni mchezaji wa kigeni, alijikwatua mwenyewe. Nicholas Wadada anaamua kudrive Wadada, njia iko wapi? Mwamuzi anasema amekatwa, ni free kick. Mara hii ni Heritier Makambo alirudi nyuma angalau alikuwa na kokota akaenda kang'olewa stand ile, pigwa kwanza lile na Heritier Makambo. Nicholas Wadada, Bruce Kangwa Ambrose jaribu kuweka ndani kule, Klaus Kindoki anaupaka mafuta. Sure boy good town left anasema ni foul, faida kwa Azam Football Club. Wameshaanza Azam. Yakub ana block, good control. Donald Dombo Ngoma anamwekea katika njia ile, Ngoma tena kataliwa ile, Faisal kata square pass, Jafar Mohamed, good pass, Ibrahim Ajib, good receiving, pokea uzuri sana, ana drive. Ajib bado anapenyeza pasi ile, Heritier Makambo, mwamuzi asema ni offside. Lantu Hamisi Changwalo hana utani na kazi yake, kanyosha kibendera kwa nguvu kweli. Watoto wa mjini wanasema shuka lile lilikuwa liko juu, imepenyezwa pasi na Ibrahimu Ajibu akashika kichwa, mama we! Lakini mwamuzi msaidizi namba 2 Hamisi Changwalo alikuwa ameshaona kwamba ni offside, ikiwa ni ya pili kwa Yanga. Azam hawajaotea. Wadada anaangalia, penyeza pasi ile kwa Mudathir, pasi nzuri sana Chirwa, oh, good save! Klaus Kindoki is the hero, ni shujaa kwelikweli. Operation la Chirwa katika tati yangu alijaribu kupiga mpira ule, Asile ya viwango kweli kweli. Joseph Petro Mahundi weka kona ndefu ile, anauondosha Heritier Makambo, raia wa Ghana huyu. Pasi ndefu ile, anakwenda Donald Ngoma kama upepo hivi, mpira ule atafanikiwa kuunasa. Mwamuzi anasema cheza. Heka heka kweli kweli, wanarusha Azam FC. Wamehamaki bench la ufundi kwamba mpira ulikuwa umeshatoka, lakini referee alikuwa karibu zaidi pale, pengine tunaweza kuona marejeo. Control nzuri sana ndani ya penalty area. Loti anajaribu kufikiria. Ngasa Isa Banka anamwekea Heritier Makambo, counter attack Young Africans on space. Ibrahim Ajibu anakimbia, Makambo bado na hold. Makambo! Ooh. Good attempt. Alicontrol nzuri sana Makambo, akatupa mtama wa kwanza, wa pili akachanganya baiskeli ile, akakevu ile ambayo mpira ulikuwa umesha kwenda off target dhidi ya Azam ambao ni wa moto, lakini tazama counter attack, shambulizi la kujibu, nice driving ya Heritier Makambo na Rosa Kiabalola alikuwa ameshatoka kwenye goal line. Bahati nzuri kwake Makambo alimiss target, amepiga nje. Ekaeka ile, mwamuzi anasema weka free kick hapa, karibia kabisa na D. Mashabiki wa Yanga kina Frenki wale, kina Daudi Yanga wale, Yakobo yeye na Makambo, ilikuwa tough battle, lakini pia Faisal Salum, Ajib Jafari, Heritier Makambo, mwamuzi anasema weka kona. Ni kona hiyo ya Migomba Ibrahim Ajibu Ibra Kadabra, jaribu kuweka kona ndani kule. Azam wako safe. Refa anasema ni half time. Good football, mechi yenye ushindani mkubwa sana. Miamba hii Azam Football Club dhidi ya Young Africans 1-0. Mrisho Khalfan Ngasa aliwarejesha Azam kati kuanzisha mpira baada ya kufunga goli kutoka kwa Mr Assist Ibrahim Ajibu Migomba. Magoli 6, assist 14. Takwimu nzuri sana. Tazama hii, alikuwa na jicho pevu kweli kweli, akaona katika njia Mrisho Khalfan Ngasa alipiga, ilikuwa diving nzuri ya Razak Abalora in the right way, njia sahihi, lakini mpira ule bahati mbaya hakuweza kuwa na nguvu ya kucheza. Mrisho Ngasa akiweka rekodi ya kuifunga Azam FC kwa mara ya kwanza katika maisha yake ya kucheza ligi kuu ya kandanda ya Tanzania bara. Mechi nzuri sana, mechi maridhawa, mechi maridadi mno. Mimi ni Baraka Mpenja, hii ni TPL. Mrisho Ngasa dakika 13, Azam FC 0, Young Africans 1. Tukutane second half, kandanda itakuwa murwa bila shaka. Assalamu alaikum. Kipindi cha pili kinaelekea kuanza, gozi liko pale katikati ya dimba. Azam Football Club dhidi ya Young Africans, vinara wa TPL.
Karibu kwa mara nyingine tena uwanja wa Uhuru Dar es Salaam, popote pale ulipo, amani iwe nawe kwa dakika nyingine 45 kali za mechi bab kubwa hii. Piga goal kick. Mohamed Issa Banka ameshindwa kuendelea na mchezo. Papy Kabamba Tshishimbi anachukua nafasi yake. Shishimbi, touch ya kwanza hiyo. Bruce Kangwa. Donald Dombo Ngoma na Andrew Vincent Chikupe. Sure Boy Salum Abubakar weka ndani kule, Mudathir Yahya cheza kindoki, anacheza kwa madoido, kwa manjonjo. Clowns Kinzi Kindoki, good pinpoint pass, ile heda ama kichwa kile cha Mudathir Yahya Abbas akikuwa na nguvu ya kumtikisa goalkeeper Ibrahim Ajib, inagonga besela ile. Mudathir Yahya wanalinda kwa sababu hawamiliki mpira. Sure Boy wanajaribu kupenya. Shua anamwekea pasi nzuri Mudathir Yahya Abbas ndani ya penalty area. Mwamuzi asema anaweka laini nzuri ya Nicholas Wadada. Azam wanasaka ili uita sako la nyani, watu wa mpira. Obrey Chirwa, nafasi nzuri sasa, Mudathir Yahya Abbas Lentu Amis Changwalo anasema ni offside. Yuko serious akamwambia yes, weka pale, si vinginevyo. Tabasamu la kupenda kazi yake. Obrey Chola Chirwa, ngoma lisusa pasi ile. Pass Rose Saki kwa taji ile. Dakika 60 zimeshayoyoma. Mahundi anageuza uelekeo, tafuta Bruce Kangwa. Kangwa bado hajaamua, penyeza pasi ile, Kinge Stefani, jaribio zuri sana la kiungo huyu mkabaji wa Azam Football Club Kinge Stefani Mpondo aliachiwa mpira ule na Mahundi akatandika mkwaju mmoja umekwenda juu ya lango. Anamwekea katika nafasi Joseph Petro Mahundi, Nicholas Wadada. Azam anasaka nafasi ya kusawazisha goli hapa, watatengeneza na kufanikiwa. Acha tuone. Kinge Stefani Mpondo, Kinge, mpira bado uko katika eneo la Yanga, anaondosha Paul Godfrey Boxer. Ni Azam tena. Bruce Kangwa anaipiga pasi ya kuitoa ile. Paul Godfrey Boxer cheza na Ninja Abdallah Haji Shaib. Ibrahim Ajib anakataliwa. Yakubu Muhammad ana overlap mwenyewe sasa. Yakub Sure Boy jaribu kuweka ndani kule, Chikupe, Godfrey Boxer, Ibrahim Jomba anatafuta nafasi, mjomba bado. Mwamuzi asema weka kule, nitafuta nafasi. Mrisho Halfan Ngasa kwa analalamika, ameunawa huyu. Mwamuzi anasema weka kona. Ibrahim Ajib wanaondosha Azam. King Stefani Mpondo kwa kona ya tatu Yanga amecheza. Mahundi kimbia kwa kasi kweli kweli, Sure Boy anawekewa tena Mahundi ana intercept nzuri sana mjomba Mrisho Ngasa. Wakati huo Said Juma Makapu taka kuingia, mashabiki wa Azam wakiendelea kushangilia kuwapa morali vijana wao. Ibrahim Ajibu bila shaka amekwenda kupumzika. Said Juma Makapu ameshaingia. Mwalimu sasa Mwinyi Zahera anakwenda Papy Kabamba Tshishimbi anamwacha mtu. Mwamuzi amesema ni foul, tatoa kadi ya njano, anachukua kumbukumbu ile. Emmanuel Mwandembwa, dakika ya ngapi? Mchezaji jezi namba ngapi? Nicolas Wadada, kadi ya njano, dakika 9 tu aliachwa pale na Papi tano hii. Papy Kabamba cheza kivivu, sasa ni counter attack. Daniel Lyanga, Yanga! Hakuna anayeamini kwa vijana wa Azam, wachezaji wanne wako chini wanashangaa kulikoni. Pasi ndefu ya viwango kweli kweli, kiwango cha lami. Nice stopping, mpira huo unadunda, goalkeeper hayupo, mpira umekwenda nje, amemiss target Daniel Lyanga. Mama yangu, mama yangu, Mungu wangu, kila mtu anashika kichwa. Nini hii, nini hii? Nafasi nzuri sana Azam ameipoteza. Dakika 5 zimesalia. Kijana wa mashoto huyo hata naanza nyuma. Mudathir Yahya. Wadada anaingiza ndani kule Lyanga. Kona. Kindoki analalamika vipi? Walishaanza Azam. Mudathir Yahya anamwekea uzuri Kinge. Wapoteza nafasi nyingine tena Azam. Kindoki amelala chini. Yule yule Dani Lyanga shindwa kutafuta target. Zimeongezwa dakika 3. Dakika 3. Azam 0 Yanga 1. Razak anafuta jasho. Kulikoni? Mapema tu dakika ya 13. Wananchi wanaamshana sasa. Wakati wa mwamuzi ameshachukua notebook yake, bila shaka anamsubiri Kindoki anyanyuke. Anaona analeta ujanja ujanja tu. Wameamka kweli wananchi hapa, wakishangilia timu yao ya wananchi, wakiwekeza wao wenyewe. Na kwenye msimamo wanaongoza wakiwa na alama 74. Huu ni mchezo wa 33 kwa Young Africans kama ilivyokuwa kwa Azam FC wenye alama 66 nafasi ya tatu. Wamepata mzuka kweli kweli. Kadi ya njano kwa goalkeeper wa Yanga Klaus Kindoki. Mwamuzi ametafsiri kwamba anapoteza muda.
Kata jicho referee Emmanuel Mwandembwa. Bruce Kangwa, King Stefani, stoppage time, nafasi ile Mudathir Yahya nje, amekosa target kwa mara nyingine tena. Mudathir Yahya basi kwa nafasi nzuri, piga shuti ambayo limekwenda nje ya lango. Jaribio zuri, Faisal yuko chini. Mwamuzi anamaliza mpambano wa alama 3 kwa Young Africans. Wanachukua alama 3 mbele ya Azam. Bado mechi moja ya mwisho kabisa kati ya timu hizi mbili Mei. Alama 3 sasa, alama 77 michezo 33. Young Africans wanaendelea kujisimika kileleni mwa msimamo wa TPL. Azam wanapoteza mchezo huu ikiwa ni mchezo wa 21 wa ligi kuu kati ya Azam FC na Yanga. Sasa Yanga wanashinda mara 8, Azam mara 6, sare 7. Azam wanabakia na mabao yao yote 29 katika michezo yote waliocheza ya ligi kuu. Yanga anafikisha magoli 30 head to head. Mrisho Khalfan Ngasa akifunga kwa mara ya kwanza dhidi ya Azam FC, na amekutana kwa mara ya kwanza na Azam FC akiwa Yanga tangu Mei 6, 2015. Mwinyi Zahera anaongoza jeshi lake kupata alama 3. Timu ya wananchi, wawekezaji ni wananchi, wanapata alama 3 mbele ya timu ngumu nyamba hii Azam FC. Wanapongezana, hii ni fair play. Mwinyi Zahera anaongea na King Stefani Mpondo, bila shaka kuna kitu anamwelekeza pale ama wanajadiliana jambo. Wakati huu Klaus Kindoki, Daniel Amoah akiongea na Faisal Salum. Ni raha tupu kwa timu ya Yanga hivi sasa wakiwa wameshinda mchezo mgumu. Moja kati ya principle ya kushinda ubingwa ni kushinda dhidi ya mpinzani wako mkubwa. Azam nao hapo katika mbio za ubingwa katika hesabu zilizopo mpaka sasa. Mimi ni Baraka Mpenja, mechi kali ya TPL ikiamriwa na Mrisho Khalfan Ngasa anko dakika ya 13 wa mchezo. Azam FC 0 Yanga 1. Bye bye kutoka uwanja Uhuru. Tukutane wakati mwingine. Assalamu alaikum.
Naam, dakika 90 za mchezo huu kati ya Azam FC ambao walikuwa ni wenyeji dhidi ya Yanga zimetamatika hapa katika dimba la Uhuru kwa mara ya kwanza, nyasi zikiwaka moto, lakini Yanga ndio wameibuka kuwa mbabe wa mchezo wenyewe husika, Azam wakikubali kipigo cha bao 1-0. Baada ya mchezo kuisha, tunao wachezaji wa timu zote mbili kupata hisia zao. Nini kilisibu? Kulikuwa na hali gani katika mchezo? Upande wangu wa kulia ninaye Mudathir Yahya, nyota wa kikosi cha Azam FC ambaye aliwawakilisha hapa Azam. Tuna machache kutokea kwake. Muda, pole kwanza na mchezo.
Asante sana.
Mchezo umeisha, mmepoteza kwa bao 1-0. Unadhani wapi palikuwa na ugumu mkashindwa kupata matokeo ambayo mlikuwa mnayatarajia?
Kwanza hatuna budi kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa hamna mchezaji ambaye aliumia, na pia kutokosa ushindi tegemea na tumekosa sana nafasi, ila mwalimu kaliona atalifanyia kazi.
Kikosi chenu kiliingia mwanzo kikaonekana kucheza zaidi chini, Yanga wakaja wakawapush, mkafunguka, wakawafunga goli moja. Lakini baadaye kadri mchezo ulivyokuwa unazidi kuendelea, dakika za mwisho kipindi cha kwanza na kuanzia kipindi chote cha pili mlidominate kwa kiasi kikubwa. Mnadhani shida ilikuwa ni nini kwenu kuweza kupenya ngome ya ulinzi ya Yanga na kuweza kupata bao la kusawazisha?
Kusema ukweli kama nilivyokuambia, mwalimu kaliona hilo swala atalifanyia kazi.
Haya, mchezo umeshaisha na hapa tumeshamaliza. Kwa mbele michezo iliyobaki, nyi bado mna pointi ambazo zinawawezesha kuweza kuibuka vinara wa ligi kama wachezaji, michezo mitano mkononi kuelekea kule ambapo mnatarajia ubingwa, matumaini yake yapo.
Bado ndo kama unavyoona ligi inaendelea na ligi ngumu, hakuna timu rahisi. Timu zote zimejiandaa kwa kuchukua ubingwa.
Okay, pole mchezo na kila la heri kwa michezo inayofuata.
Asante sana.
Huyo ni Mudathiri Yaya, basi nyota wa Azam FC, yeye akitoa machache kutoka kwao kwamba wao bado matumaini yapo na wana hakika watakutana na mpaka mchezo uishe. Kushoto kwangu ninaye Mrisho Alfan Ngasa. Kwanza kabisa amemwambia muda watakutana AFCON. Matumaini yako ya kuitwa kwenye kikosi cha timu ya taifa yapo?
Ninayo kwa sababu si mchezaji bwana, afu na rekodi yangu pale
Una rekodi hipi katika timu ya taifa?
na magoli mengi sasa hivi.
Tukiachana na hilo ambalo wewe una matumaini, mwalimu amesikia na naamini atafanyia kazi huko mbele. Wewe ni mchezaji ambaye umetumikia kikosi cha Azam FC. Leo upo na timu ambayo ilikuweka kwenye ramani, timu ambayo ni timu yako na mapenzi nayo. Ukiwa Azam FC, nakumbuka kuna nyakati ulicheza kikosi mkicheza dhidi ya Yanga, ulibusu nembo ukiwa na jezi ya Azam FC, ukabusu nembo ya Yanga. Kwa sasa umewafunga Azam FC. Hisia na wakati unaenda kushangilia, tumekuona ukiomba msamaha mwanzo ukicheza na baadaye ukaomba msamaha. Hisia mbili zilikuchanganya kwa mara moja?
Hapana, kwa sababu katika mechi ya leo ilikuwa ni mechi ngumu na pia ilikuwa ni muhimu sana kwetu kwa sababu Azam niseme watatu sasa hivi. Kwa hiyo kama Azam angeweza kutufunga sisi, maana angeweza kutusogelea zaidi kwa sababu Simba na nini ana vipolo vingi, anaweza akatufikia muda wote. Kwa hiyo kikubwa ambacho sisi tunaweza kushukuru Mwenyezi Mungu tumeweza kushinda, na pia hii ilikuwa ni zawadi kwa watoto wangu kwa sababu mwezi huu ilikuwa birthday zao. Kwa hiyo ndo kama zawadi kwao Farida na Faria.
Okay, ni magoli zawadi kwa watoto wako, lakini tukirudi kwenye mchezo, aina mchezo ambao Yanga mlicheza, mliwataka Azam mkaweza kuwafunga mwanzo. Mobility nzuri kabisa, Makambo, pasi nzuri ambayo ilitoka kwa Ajibu ukaja ukamalizia. Lakini baada ya hapo Yanga ni kama makucha aliingia ndani hivi, mkarudi mkawa wadogo, mmepack sana basi. Azam wamekuja sana, mafuriko kwenu. Ndio mipango ya Mwinyi Zahera.
Kwa sababu kuna mitego ambayo tulikuwa tumeweza kuitega, lakini haikuweza kufanikiwa kwa sababu ilikuwa kwamba tuweze kuwakaribisha zaidi tupige counter attack, lakini tumepiga counter attack kama tatu hivi, nafasi tumeshindwa kuzitumia, lakini ilikuwa ni mtego wa kwamba wao waje ili tuweze kupita kirahisi pembeni.
Uwanja kwa mara ya kwanza unachezewa leo na Yanga mmeonekana kuanguka sana. Ilikuwa ni mbinu ya kuvuta muda uende au ilikuwa ni uwanja umeonekana kuwavuta nyuma kwa kiasi ama ni nini? Unaweza ukatupa hiyo siri?
Kikubwa kwetu sisi ni point 3. Objective ni point 3. Objective sio kwamba tunakuja kucheza sana sijui nini, lakini objective ya Yanga ni point 3. Hiyo ya kucheza sijui nini, Yanga haina risk.
Moto wa Simba sasa, kanda ya Ziwa umeuona, wamepiga hapa CCM Kirumba, wamepiga Mara, wanarejea hapa. Wamekuwa na nguvu kubwa sana kuelekea kule mlipo. Mpo juu saizi, mna michezo mitano kuelekea kumaliza ligi. Mna tofauti, wao wana 69, nyinyi mna takriban point 77. Tofauti ya point 8. Nyinyi kama wachezaji wana Yanga mnawaambia nini pressure iliyokuwepo huko nje na namna Simba ambavyo amekuwa akiperform?
Simba ni wazuri na wanafanya vizuri na wanapenda point zao kihalali, ila isipokuwa sisi na Yanga. Kwa hiyo kikubwa sisi tuangalie kwamba kila mechi yetu tunashinda, na wao pia ni binadamu kama sisi tulivyoweza kuteleza na wao waweza kateleza mechi mbili au tatu, yote inaweza kutokea katika mpira.
Hongera anko kwa kuamua mchezo na hongera kwa matokeo mazuri.
Shukrani.